Haleluya. Haleluya. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema asante, asante, asante. Nasema asante, asante, asante. Nasema asante, asante, asante. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako tuko mezani pako. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya kile ulichokiandaa kwa ajili yetu. Jehova, asante kwa neema yako. Asante Baba kwa wema na fadhili zako. Wewe ni mwema sana, wewe ni mtakatifu sana, hakuna aliye kama wewe mbinguni na duniani. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunanyenyekea mbele zako. Wakati huu Bwana, ninashuka mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi Jehova. Nami e Bwana nikiomba ulibariki neno lako e Bwana, ambalo e Mungu umeliandaa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno lako Baba likatuponye, neno lako Bwana likatufungue, neno lako likatuponye Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliye dhaifu Bwana, kupitia neno lako, kupitia neno lako, achilia ponyaji, achilia ponyaji, achilia ponyaji, achilia ponyaji, achilia kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba haya yote nikiamini nipitie katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ujumbe wa kichwa kinachosema Mungu anataka kanisa lake. Mungu anataka kanisa lifanye mambo yafuatayo kama mbinguni wanavyofanya. Haleluya. Mungu anataka kanisa lifanye yafuatayo kama mbinguni wanavyofanya. Kwa unaoandika, Mungu anataka kanisa lifanye yafuatayo kama mbinguni wanavyofanya. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya washindi. Mungu anataka kanisa lake lifanye yafuatayo kama mbinguni wanavyofanya. Haleluya. Ni yapi hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambayo Mungu anataka kanisa lake lifanye kama mbinguni wanavyofanya, Mungu anataka kanisa lake liabudu katika roho na kweli kama mbinguni. Mungu anataka kanisa lake liabudu katika roho na kweli kama mbinguni wanavyofanya. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka kanisa lake lifanye kama mbinguni, liabudu katika roho na kweli Kama mbinguni wanavyoabudu katika roho na kweli. Haleluya. Mungu anataka na sisi kama watoto wake, kama wateule wake, kama watakatifu wake, waabudu mbele zake, wamwabudu katika roho na kweli, kama wale wazee 24 wanavyofanya kule mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tuangalie kile kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4 mstari ule wa 8 kuanzia mstari wa 6. Haleluya. Ufunuo wa Yohana, kwa aliyepata anaweza kanisomea. Ufunuo 4 mstari wa 6 na kuendelea.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo.
Na mbele ya kile kiti cha enzi
Kulikuwa na mfano
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri,
wa bahari ya kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi
na katikati ya kile kiti cha enzi
na pande zote za kile kiti
na pande zote za kile kiti
walikuwapo wenye uhai wanne,
walikuwepo wale wenye uhai wanne,
wamejaa macho mbele na nyuma.
wamejaa macho mbele na nyuma.
Mstari wa 7. Na huyo mwenye uhai wa kwanza
Na huyo mwenye uhai wa kwanza
alikuwa mfano wa simba,
alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu
na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu,
alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu.
na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai
Alikuwa mfano wa tai arukaye.
arukaye. Mstari wa 8. Na hawa wenye uhai wanne,
Na hao wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote
na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki
wala hawapumziki mchana wala usiku.
mchana na wala usiku.
Kazi yao ni kuimba mbele za Mungu, ni kusujudu. Haleluya! Mbingu inataka wateule wa Mungu, watakatifu wa Mungu waabudu kama mbingu zinavyoabudu mbele za Mungu, kama malaika wanavyoabudu katika roho na kweli. Mungu anataka kanisa lake liabudu kama hao wenye uhai wanne wanavyoabudu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna wakati itafika Mungu anatafuta, hawaoni hapa mbinguni. Haleluya. Maanake Mungu anavyosema, Mungu anatafuta waabuduo halisi, wanaoabudu katika roho na kweli. Maanake mtu anapotafuta kitu, maanake hakiwepo, hakuna anayeabudu katika roho na kweli. Haleluya. Ilifika wakati Mungu anatamani jinsi mbinguni wanavyoabudu katika roho na kweli. Haleluya. Anataka hata sisi wateule wake, hata sisi ambao tunalitaja jina lake, tuabudu katika roho na kweli, kama mbingu zinavyoabudu. Mungu anatamani tufanye vile mbinguni wanavyofanya, ambayo hilo jambo ni kuabudu katika roho na kweli. Haleluya. Mungu anatamani sana watu wanaoabudu katika roho na kweli, hakae nao. Haleluya. Anawatafuta sana. Haleluya. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 21. Haleluya. Utaona jinsi gani? Hebu moja anitafutie hilo andiko.
Yohana 4:21. Yesu akamwambia, mama, unasadiki, saa inakuja ambayo
Mama unasadiki, saa inakuja ambayo
hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Endelea.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi
ambao waabudu halisi wanaoabudu katika roho na kweli, kama mbingu inavyofanya,
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
wamwabudu. Mungu.
Haleluya.
Amen. Mstari wa 24. Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
nao wamwabuduo
nao wamwabuduo
yeye wanao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anawatafuta waabudu halisi wanaoabudu katika roho na kweli. Anataka kanisa lake litende, lifanye kama mbinguni wanavyofanya. Mbingu masaa yote hawapumziki, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanaabudu, wanamimina mioyo yao mbele za Bwana wakisema Mungu. Haleluya.
Amen.
Anawatafuta watu kama hao waabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Sio katika mwili. Haleluya.
Amen.
Maanake wengine rohoni. Haleluya.
Amen.
Waingie rohoni, wasujudu masaa yote, waabudu katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Mchana na usiku, Biblia inasema hao wazee 24, hao wenye uhai wanne hawapumziki, kazi yao ni kusifu na kuabudu, kusifu na kuabudu. Ndio kazi ambayo tunaendea huko kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Hakuna kula, chakula ni wiki, kusifu kuabudu, kusifu kuabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbingu inatamani kanisa lifanane. Haleluya.
Amen.
Mungu anatafuta, anatamani kanisa lake tufanye kama kule mbinguni wanavyofanya. Yapo mambo matatu ambayo kanisa, ambayo mbingu inafanya, ni mambo makuu. Mambo ni mengi, lakini nataka tuangalie haya. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya waabudu halisi, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatamani watu wanaoabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea huo mstari wa 8 Ufunuo. Mchana na usiku hawapumziki. Mbingu inatamani kanisa liwe hivyo. Mbingu inatamani kusiwe na mvutano wowote katika mwili wa Kristo, wawe na umoja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo, hebu endelea mstari wa
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja.
8. Haleluya. Naona hapa ni wale wazee wa 24.
Ndio akina Mole.
Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu anatafuta watu kama hao. Haleluya. Wamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu ambao hawaangalii mazingira, Hawaangalii hali ya hewa, hawaangalii hali ya kiuchumi iko vipi. Wanaingia rohoni, katikati ya mapito, katikati ya haleluya, katikati ya masononeko, hawaangalii kilichoko mbele yao, pamoja na vita wanaopitia, pamoja na magumu wanaopitia, wanaabudu mbele za Bwana. Hawaangalii pesa, hawaangalii mali, hapana. Wanazama rohoni wakisema Baba mtakatifu unaweza, wakisema Mungu unastahili, Mungu unastahili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kanisa litende hivyo kama mbingu zinavyofanya. Haleluya. Mungu anataka kanisa lake liabudu katika roho na kweli. Haleluya. Kuna watu wanaabudu pesa, kuna wengine wanaabudu mali zao, kuna wengine wanaabudu haleluya, masanamu mbalimbali. Haleluya. Wengine wanaabudu majengo, lakini Mungu haangalii ile jengo. Anachokiangalia ni moyo wako umejikonekti vipi na Mungu. Haleluya. Ibada inayotoka rohoni, je, imeambatana na kamiungu fulani? Haleluya. Unajua kuna watu wako ndani ya kanisa, lakini pasipo kujua wanaabudu miungu mingine. Haleluya. Miungu mingine ni kipi? Unakuta mtu anakuja kanisani, lakini moyoni mwake kuna watu wamewabeba, kuna fedha ama kuna kitu fulani iko ndani ya moyo wake. Haleluya. Waabudu halisi hawabebi vitu. Waabudu halisi hawaangalii mazingira yakoje, pamoja na magumu, pamoja na mapito, wanaabudu katika roho na kweli. Mungu akiwabariki pamoja na fedha walionayo, wanaabudu katika roho na kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waabudu halisi hawatawaliwi na fedha, sijui kama tunaelewana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatafuta, mbingu inatamani kanisa lake litende kama wao wanavyotenda. Kanisa lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie pointi namba 2. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya waabudu halisi. Haleluya washindi. Haleluya washindi. Haleluya. Mungu anatamani waabudu halisi. Haleluya. Sio wanaoabudu katika mwili. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwe na vyombo, kusiwe na vyombo, kusiwe na nini, pamoja na yote tutamwabudu Mungu. Haleluya. Pamoja na yote tutasujudu mbele za Bwana, hata ikiwa kwenye vumbi, hata ikiwa kwenye matope. Hebu nikwambie, tutaabudu, tutaabudu na wingu la Mungu litashuka. Haleluya. Nataka nikupe ushuhuda fulani. Kipindi nilipokuwa nyumbani, tulikuwa tunaendaga kwenye mlima fulani. Haleluya. Mwaka jana tulienda kwenye huo mlima. Tulienda mwezi wa kwanza. Haleluya. Mwezi wa kwanza. Mvua ikashuka, na tulipopanda kulikuwa hakuna hata dalili ya mvua. Haleluya. Hakuna hata. Haleluya. Tukapiga siku ya kwanza, kukawa wanyama wanatuzunguka, wanyama. Haleluya. Pamoja hatukuangalia utisho wa wanyama. Siku ya pili mvua ikashuka. Haleluya. Tulikuwa na wamama fulani. Ni bahati nzuri kwenye begi yangu nilikuwa nimebeba turubali. Kasema jamani, sisi hatuna shida. Haleluya. Tukawapa Wale wamama tubasi. Haleluya. Nataka nikwambie mvua ilipiga toka saa 12 jioni mpaka saa 8 usiku. Haleluya. Pamoja na mvua, pamoja na matope, tunaabudu na tuliona wingu la Mungu likishuka juu yetu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu angalii pamoja na mapito unayopitia, pamoja na changamoto unayopitia, katikati ya mvua, katikati ya jua, tunaabudu katika roho na kweli. Haleluya. Na katika kuabudu katika roho na kweli, magonjwa yanatoweka, maumivu yanatoweka. Haleluya. Vifungo vya adui vinakatika. Kwa nini? Utashangaa habari za Yohane Yohana.